Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimeeleza kwa umakini na kwa kuwapongeza sana wana Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana leo. Siku ya kwanza tulipozindua kampeni, watu walijaa Dar es Salaam. Nimekuja tangu juzi katika majimbo yote nilipotembelea, watu wamejaa hivyo hivyo. Leo nilifikiri labda watu hawatajaa. Leo tena watu wamejaa. Sina cha kuwalipa, mimi ni kufanya kazi tu. Na ninawaambia nitafanya kazi mimi. Pangekuwa kuna uwezekano hata wakaapishwa tu bila hata kupigiwa kura, ningeanza kazi leo hii hii. Kweli kabisa nasema Mheshimiwa Rais, ningeanza leo hii hii, nikaanza kupasua mbele. Nataka mambo yafanyike kwa nguvu zote. Na hili nasema kwa dhati. Juzi nilizungumza watu wanakufa kipindupindu hapa Dar es Salaam. Lakini kuna kesi mahakamani haitaki kuisha. Na mtu mmoja ambaye ni ndugu yake na mtu mmoja wa Ukawa amepeleka serikali mahakamani. Huku watu wanakufa kwa kipindupindu, maji hayaji, mradi umesimama. Halafu niwe rais. Lakini natambua mihimili. Sitaingilia mahakama kwa sababu watu wasije wakazungumza kwamba mahakama nitaingilia. Hapana. Lakini nitafurahi kesi ikiisha haraka. Na niwaombe wale wanaoshughulikia hiyo kazi, angalau iishe haraka, mradi ule uendelee. Kama mimi nasema ukweli, Mheshimiwa Rais wangu nisamehe. Ningekuwa mimi ndiye waziri wa maji, ningekuwa ndiye Magembe, kabla hawajafungua ile kesi, lile nyumba ningekuwa nimeshalibomoa. Wangeenda kufungua kesi, mradi unaendelea wa maji. Haiwezekani watu wanakufa kwa kipindupindu, mradi umesimamishwa. Watu wamekufa kule Ijiwa na tuombeaje? Ndio maana nasema jamani, mimi sio mkali, lakini mimi kwangu ni kazi tu. Mimi ni kazi tu. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Dar es Salaam, wala msichelewe. Mungu akawaguse kwenye mioyo yenu. Sadaka yangu kwa Watanzania, nataka niwe rais niwafanyie kazi kwa nguvu zangu zote. Unaposimama hadharani unazungumza juu ya mafisadi, hata CCM yalikuwemo mafisadi. Nasema kwa dhati. Mchana yanasema kidumu Chama cha Mapinduzi, yamevaa nguo za kijani, usiku ni mafisadi. Na ndiyo maana nilipochaguliwa tu kugombea urais, mafisadi ya CCM yamekimbia yenyewe. Yanajua jeuri yangu, yanajua msimamo wangu. Na kama yapo mengine yaliyobakia CCM mafisadi, yatoke haraka, yatuachie nchi iende mbele. Watu wamechoka na mateso, watu wamechoka. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Ndiyo maana nasema mimi ni kazi tu.
Na ndiyo maana ndugu zangu wa Dar es Salaam, mmekuwa ninyi mashahidi. Tumekuwa na viongozi ndani ya serikali hii, wengine wasaidizi wa rais mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 10. Leo wamesahau kwamba walikuwa wasaidizi wakubwa wa rais. Anasimama hadharani bila kumwogopa hata Mungu kwamba serikali hii katika miaka 54 hakuna chochote kilichofanya. Sasa kama ulikuwa humo, ulikuwa umesubiri nini? Washindwe wakalegea hawa watu. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Na ndiyo maana ninawapa pole rais wa awamu ya 4 na rais wa awamu ya 3, waliweka watu ambao hawakujua wanafanya nini. Lakini kwa sababu tunaambiwa kusamehe 7 mara 70, muwasamehe kwa sababu hawajui wanalolifanya. Haiwezekani mtu umekaa kwenye madaraka makubwa, wengine walikuwa washauri wa rais, kumbe walikuwa wanawashauri uongo, halafu wanasema miaka 54 hakuna kilichofanyika. Shukrani ya punda mateke, shukrani ya punda mateke.